Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, ninakusalimu lakini nikiwa ninakukaribisha sana katika shule ya sekondari ya Benard ambapo leo tulikuwa tunafanya mahafali ya 16 ya kidato cha nne. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe, na kwa leo nipo na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Benard ambayo inapatikana katika wilaya ya Kyerwa. Teacher,
Naam.
habari ya mchana?
Nzuri.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika katika mazingira haya, na tafadhali tunaomba ujitambulishe na kutuambia angalau kidogo tu kumhusu Benard Sekondari. Karibu.
Asante sana mwanahabari wetu Merabu Birakashekwa. Majina yangu naitwa Mwalimu Josephat Rugarabam James, mkuu wa shule katika shule hii ya Benard Sekondari. Karibu.
Asante sana mwalimu, tumeona kwamba ni mahafali ya 16, lakini shule imekuwepo kwa muda mrefu, ni kongwe, tunaweza kusema shule ni kongwe mpaka sasa. Na mmewezaje kuvuka mpaka mnafikia mahafali haya ya 16?
Asante. Kimsingi kuweza kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni mchakato. Kuna wakati utakutana na mazuri, kuna wakati utakutana na magumu, lakini katika upambanaji na kwenye kujitoa na kujituma kwenye ufanyaji wa kazi tumeweza kufika, hatimaye tukaweza kufikia siku ya leo tunapoadhimisha mahafali yetu ya 16. Kimsingi na sisi tuko tayari kwenda na wakati. Tumejipanga. Kwenye kujipanga kwetu ina maana ni kuhakikisha tunaboresha zaidi katika huduma zetu. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo kimsingi sasa hivi itakwenda kuwasaidia vijana wetu. Sio tu kwamba atakapokuwa amehitimu kidato cha nne aweze kwenda mtaani au kwenda mahala popote atakapokuwa akose hata ule ujuzi wa kuweza kujiendesha yeye mwenyewe katika maisha haya. Kwa sababu sisi kama Benard tunaamini kwamba baada ya kidato cha nne kuna maisha mengine yanayofuata. Kwa hiyo hawapo shuleni, sisi wanafunzi tunawaandaa katika misingi ya kuwajenga wao wenyewe kuweza kujitegemea. Na imani yetu ni kwamba hata vijana hawa hatutegemei kwamba watakuwa wameishia hapa. Safari yao ya elimu bado inaendelea, kwa sababu baada ya hapa kutakuwa na kidato cha tano, kuna vyuo vya kati na kuendelea mbele. Kwa hiyo tunawajenga katika misingi ya kuhakikisha kwamba wanao uwezo wa kwenda kupambana kielimu katika ngazi nyingine watakazokutana nazo.
Mwalimu, tunao mtaji mkubwa kanisani wa waumini, lakini pia wachungaji wana watoto, lakini mara nyingi tunaonaga watu ambao wanamiliki hizi taasisi si mara zote ambapo huwa wanapata nafasi ya kuwaleta watoto wao katika shule hizi ambazo ni mazao yao. Kwa Karagwe Diocese ipoje?
Mimi ninaweza kusema kwa Karagwe Diocese hatujafanikiwa kwa 100%, lakini kwa kiasi kubwa tunawashukuru watumishi na ambao ndio wenye shule kama vile umesema, au ni mtaji mkubwa, wanawaleta vijana wao hapa shuleni kwetu. Tunao vijana wanaotoka katika familia za kichungaji, injilisti, lakini pia hata katika familia za Wakristo wengine. Sambamba na hilo, ninaweza nikaongezea kitu kingine. Sisi kama Benard tumekwenda mbali zaidi pia. Sio kwamba tunao wanafunzi wa Kristo tu, tunayo ziada ya wanafunzi ambao pia wanatoka kwenye familia za dini mbalimbali. Tunao hata Waislamu, tunajumuika nao, wanasoma, wanafanya vizuri na hakuna tatizo lolote.
Natamani tufikie tamati ya hiki kitu, lakini kabla ya kufikia tamati, tafadhali ninaomba wito wako kwa wazazi ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese.
Wito wangu kwa wazazi, ninatumia fursa hii kuweza kuwakaribisha wazazi na walezi wote ambao wanatusikia kupitia channel yetu hii ya ELCT Karagwe Diocese, lakini wanaweza pia wakatusikia kupitia media nyingine tofauti na hii. Wapatapo taarifa hizi au tangazo hili, waweze kuja Karagwe au waweze kuja Benard Sekondari. Tunatoa huduma zetu nzuri kama Kama ambavyo nimekwisha sema, tunafanya vizuri katika mitihani, lakini pia tuna uhakika kwamba wanafunzi au vijana wetu tunawajenga katika misingi mizuri. Sasa hivi dunia nzima inalia na kuhangaika juu ya matatizo ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana wengi, na mahala pengine tumekuwa tukiona katika vyanzo mbalimbali vya habari vikisema kwamba unakuta watoto wengi wanaanza kuharibikiwa sana sana wakiwa shuleni, lakini mimi niwaombe kwamba waje Benard Sekondari, watoto wao tutawalea vizuri katika maadili, lakini pia watapata elimu iliyo bora, na kitu kikubwa zaidi ni kwamba sisi tunajivunia kwamba wanafunzi wetu wanaopita mahali hapa baada ya kuwa wamehitimu, ufaulu wao mzuri, na wote wamekuwa wakichaguliwa kwenda katika vyuo na ngazi nyingine za elimu kama sekondari ya kidato cha tano na kidato cha sita. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Karagwe na hata nje ya Karagwe waweze kuwaleta vijana wao, tujumuike nao na tuweze kusaidiana katika malezi ya vijana.
Mfuatiliaji na mtazamaji, mimi sina ambacho kimebaki kuhusiana na shule ya sekondari ya Benard ambapo mwalimu amemaliza kila kitu. Mimi nachoweza kukuambia ni wewe kuchukua hatua kati ya vile ambavyo amekwambia. Mlete mtoto wako ili apate elimu bora, lakini pia maadili yaliyo mazuri zaidi. Mimi nina kushauri uwe wa kwanza kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe unapata habari zetu kila zinapotolewa tu, uwe wa kwanza kuzipata. Lakini usisahau kumlea mtoto katika njia impasayo ambapo yeye hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Na kumbuka umpe elimu, kwa sababu tunaambiwa mshike elimu usimwache aende zake. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante na kwa heri. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.